Hey, welcome back again, ndoBastena episode 12. As I promised you guys back then, we've been talking about Pazi a lot, and Pazi is one of the teams huku Tanzania ambayo it's performing so well so far in international stages, in BAL, to be specific. Lakini we were talking a lot about where they're gonna go next, sijui nini, a lot of things wanavyoongelea. It's from like seen through whatever we just seen through. And today here, niko na one of the guys who knows well about Pazi. Maybe anaweza kutuintroduce mwenyewe. You can feel free kuongea Kiswahili, Kiingereza, mix it up we mwenyewe. The main thing is we want to get Pazi out there. We want to support in a way that everybody gets to know about it. And normally huwa niko na rafiki yangu, host wangu Okune, yuko Canada, lakini we want to push this thing to a point whereby hata watu wa kule they can literally know what's going on and then find a way to watch you guys, kwa sababu tumekuwa tukiongelea in a lot of our episodes. So maybe if I nisiongee sana, maybe what's your name and what you do in Pazi, and tell us more about Pazi that we need to hear.
Okay. Okay. Actually my name is Simon Sai. Watu wengi wanajua kama Sai. Ni mratibu tuseme wa vitu vingi vya Pazi. Just that.
That's nice. That's nice.
Yeah.
And so far right now, I think you're the first one to be in South Africa at that end and be able to angalia mambo yanavyoenda kila kitu, kwa sababu kuna tournament inaendelea hapo, right?
No, yes, tournament inakuja tarehe 21 ya Elite 16.
Yeah.
Yes, on 21st. So nimewahi huku. Tumekuja wawili yesterday. We arrived yesterday kuangalia the logistics, the accommodation, the place team itacheza mechi, the day ya practice and everything.
Sawa, sawa. That's nice. That's nice.
Yes.
That's nice.
Yeah.
So how is the preparations huko so far? Is it some things that you're like, yes, there's much more to learn in terms of organization?
Huku kwa sababu it's the first day ndo leo, kwa sababu tumefika around 16 hours. So hiyo, yes, leo ndo tumefanya communication na watu wa huku, the host wa huku. Yes, so far wamesha arrange a lot of things like transportation, the hotels and everything. Kwa hapa I'm on my way to the hotel to see kama zitakuwa ziko at standard gani.
That's nice. The team's supposed to arrive when?
Yes.
When is the team arriving?
On 19th of November 2023, yes, 19th, around 10, but itakuwa 11 East African time, 11:15 saa za Tanzania, yes.
Oh, 19. Okay. Oh, okay. That's nice. So, okay, what is this stage? Hii ni stage gani na mmeanzia wapi and mpaka mmefikia hii stage, and what's the next stage?
Okay.
Sababu like that's something ambacho watu they need to know.
Okay. Actually ni kwamba BAL ukishakuwa bingwa wa nchi, unaenda kuja kucheza qualifiers ambayo hiyo ni Road to BAL, ambao tulicheza Tanzania Oktoba, tukaongoza kundi. So after that tunakuja kwenye Elite 16. Hii inahusisha 8 teams, yani 16 teams kwenye two different countries. South Africa ni spot moja, nyingine ilikuwa Cameroon. So Cameroon washamaliza ya kwao. The stage is kuna 8 teams kwenye South Africa, wanatenga kwenye two groups, group A na group B. Each group inacheza game zake, then the two wawili wa juu na wawili wa the other group wawili wanacheza semi-finals, wawili wanaenda finals, alafu wanatafuta mshindi wa tatu, the third position. Okay, so the three teams, wa kwanza, wa pili and the third position team zinaenda kwenye BAL, ina join wale watatu wengine waliokuwa Cameroon, zinakuwa six teams.
Oh,
Yes. Then kuna six teams ambazo ziko hazichezi these qualifiers. Kuna Zamalek, APR, mabingwa wa Rwanda. Yes, kuna six teams. Kwa hiyo yes, tuna combine na kwa 12 teams ambayo hiyo ndio inaenda kucheza BAL. Yes, itacheza stages stages mpaka ya mwisho inachezwa Rwanda. Sasa hivi wameongeza, nafikiri zitakuwa nchi nne. Finals zitachezwa Rwanda. Yes. Zitachezwa Rwanda, lakini kutakuwa kuna Senegal, Misri and South Africa and Rwanda. Four countries.
Okay.
Yes.
That's really nice.
Yes, yes, sasa hivi sisi tuko kwenye Elite 16, tutacheza games tatu, then tukiwa kwenye teams mbili za juu tutaenda kwenye semi-finals, tutacheza na the other team wa kule. Tukishinda, we are through to the BAL.
That's really nice. So when does BAL, okay, when does BAL start putting in their efforts in terms of sponsoring the team na kila kitu?
Yeah.
Kwa sababu that's also crucial to know kwa mtu ambaye haelewi.
At this stage bado it's 50-50. We are not 100% sure kama watasponsor everything kwa sababu even tickets tumekata wenyewe, lakini I guess kuna some things ambazo watazisort, I'm not 100% sure. Lakini on the stage ya BAL ile, everything inakuwa covered na wao. We are not using our single cent, I guess, kwa chochote, kwa sababu watalipa players, watalipa everything, hata jezi watatoa wao.
That's nice, that's nice. Swali moja tu ambalo la muhimu pia, nisipoteze sana muda. I don't want you to talk in detail sana, lakini how much is the investment in a sense whereby like what should people be able to willing to give up for you guys to get there? No, mmefanya jambo kubwa sana. Like what was the mindset ambayo imetranspire kufanya kwamba yani nyie mweza ku give out all that investment towards the team and kufikia hapo?
We wanted something, yani we wanted something actually, lakini unajua kuna a stage ukifika, people might see you are putting a lot of investment, lakini while inakuwa ni ndogo, kwa sababu
Ndio.
after we qualified for Road to BAL, we received a lot of messages from people, wachezaji, like players from different countries, they want to play for Pazi. Unajua there are some players ambazo na agents ambazo wanatamani platform waonyeshe their talent so as wacheze haya mashindano kwenye timu nyingine. Kwa yes, kwa waangalia timu gani ni nzuri ambao wanaweza kuchezea wakaonekana. Personally, kwenye our two social media na emails tumepata more than 40 requests ya players they want to play.
That's crazy.
Yes. Kwa hiyo so you can see that was Road to BAL.
That's crazy.
Tukienda kwenye Elite 16, how many players watatuma request? Kwa hiyo at some point you can choose from a very big pool kwamba who you should pick and at a very low amount of money. Kwa hiyo yes, kuna stage umefika, investment sio kubwa sana, lakini tunapata urahisi kwenye vitu vingi because of stage ambayo tumesogea. Kwa hiyo it's not about we are putting so much investment, hapana. It's that kwamba vitu vinakuja vyenyewe. That's first. Lakini second, we wanted to win. Unajua Pazi is a very big club and for so long imekuwa club kubwa. Yes. And imeshafanya vitu hivi mara nyingi. Yes, zamani ilishakwenda kwenye competition Marekani.
That's true.
Right now we wanted like let's try and do something the way walivyokuwa wanafanya zamani and see how tutafika. So it's a blessing na tunafurahi sana.
I think kwa mwaka huu at least ni jambo ambalo wengi walikuwa waamini in a sense of how much you guys are willing to invest, and I think may prove that so much with action. And I think one thing ambayo ningependa ku highlight is how nyie kama viongozi there is connectivity within yourselves, and I think imesaidia sana to bring the team where it is right now, kwa sababu without the drive within you guys as leaders inakuwa ni ngumu sana kufanikisha haya yote. So maybe two things I'm left with, vitu viwili, kwamba cha kwanza, Mtanzania ambaye ana kipaji, ambaye ana ndoto za kuchezea Pazi, amehamasika na hii movement yenu, how are you making sure kwamba mnamsaidia, and like what's the plan for that? Umeelewa? What's the plan for that? Kwa sababu ili issue iendelee lazima kuwa kuna mwendelezo mzuri, umeona? And I think the big reason ambao mimi I'm so happy with what you guys did ni kwamba chachu iliyotengeneza kwa wachezaji wetu wa kibongo kuweza kuona how far they can get if they train, but also they live a professional life in which inaongelea mambo mengi sana. Like, what's your advice in accordance to the exposure ambao umeipata so far mpaka sasa hivi from bringing in new players to the knee, lakini hata wewe umecheza basketball pia, I believe you have a player's experience, so what's your advice to whatever you've been seeing kwa any kijana mmoja anayekuwa na ndoto za kucheza katika national level, I mean international levels?
Okay, actually kwanza mimi personally kama Sai niko very disappointed na wachezaji wa kibongo kwenye some point, kwa sababu mimi ni pia ni mmoja ambaye personally nimepata request, yani hizi request ambazo zilikuwa zinakuja za players pia zilikuwa zinapita kwangu kupitia social media and stuff. Sasa I was very disappointed kutoona request ya mchezaji wa kibongo kuja kuomba kucheza Road Pazi kwenye Road to BAL. Yani hicho kitu nimesha address hata kwa Ladi, yes. Tumepata request ya wachezaji 30 to 40 wa Kenya, Uganda, Ivory Coast, wengine wako Europe, wengine ni makocha, lakini kila siku I was waiting, okay, mchezaji yupi wa Tanzania atatuma request like naomba ni participate, if sitovuka au mto nikubali it's fine, lakini naomba tu niwepo kwenye squad, hakuna request ambayo mimi personally nimepata hata moja.
Oh, that's crazy.
Umeona? Yes, sasa that was very, yeah, that's hicho kitu mimi ndo kichoniuma personal mpaka leo.
Nilikuwa naongea na my host, nilikuwa namwambia kwamba I think kwa Tanzania tuna tabia ya kuwa very laid back and not be able to grab an opportunity once we see it. Part of it is it exposure or part of it it's also culture too? Kwa sababu kitu kama hicho ni kitu ambacho ni cha kujiongeza. Oh, kwa sababu mimi nachoona sasa hivi kwa Tanzania wa kawaida anachokiogopa ni kwamba naanza kujipendekeza sasa hivi wakati wanafanikiwa, lakini in another way it's like you are seeing an opportunity, you have to grab it. Is it a culture problem au ni exposure problem? What do you think it is? In short level?
I think it's a culture problem kwa sababu request ambazo sisi tumepata ni kwa wachezaji ambao kuna wengine wanajifunza, yani beginners kabisa.
Oh, sure.
Yes, kutoka Kenya. Yes, ambao tukikaa tukiwaangalia, tukianalyze, kocha akianalyze anasema huyu bado. Yani hata kucheza RBA ligi ya ndani ingekuwa asingecheza, lakini anaomba request ya kucheza BAL.
Ni kweli. Kweli.
You see, kwa hiyo it's something ambayo ipo tu ndani ya mtu kwamba I really want to show my talent kwenye jamii, to the world. Yes, I think it's a cultural thing, lakini a lot of players ambao nadhani Tanzania wamebaki hawapo kwenye squad, wangekuwa na uwezo wa kuweka kwenye squad kama wangeomba, kwa sababu nafikiri kocha wetu hawajui play, yani hayuko specific na wachezaji wa Kitanzania, yeye yuko zake Rwanda. Kwa hiyo alivyokuja alikuwa yes, anaangalia pool ya wachezaji waliokuwepo, ana select.
Yeah, no,
Kwa hiyo kama mtu angeomba kwamba like I want to participate, afu angefika pale kocha angemkubali, angekuwepo kwenye squad. Kwa the problem is sisi wenyewe we are not want to grab the opportunity ambayo inakuja in front. Kwa hiyo lakini I'm very very disappointed na hilo kitu kiukweli.
Oh, that's I think that's a big thing ambayo ume highlighted hapo, and I don't know, sijui sasa wao wenyewe they will take action to that, lakini also not only your team, lakini I believe as you said it's a cultural thing na ni jambo tu la kuweza kujiamsha na kuchukua his opportunity.
Opportunities, yeah.
Yeah. So last thing is that I just want to ask you personally, kama mratibu, but also play with a guy with players experience. Umeangalia so far the 2 months ambapo mmekuwa mme bring in new players and we have our local players within your team. Has there any local player ambaye, again, kama uruhusi kusema it's okay, ambaye amekuimpress with how ame adjust to his role and his development kwa sababu ya uwepo wa watu ambao wame na experience na exposure kubwa?
Sure, yeah, sure. Sio a specific player, lakini all the players tuna number like 15 or 14 players wa local players ambao wana train na team. Wame improve a lot kwa sababu unajua our coach Kidume anakupa specific role kabisa kwamba Phineas, your role is to do something kwenye team. You are not supposed to do this, you are not supposed to do that. Kwa hiyo jinsi ambavyo they have changed their game, I think ligi ijayo ya ndani itakuwa nzuri sana. Yes, kwa sababu very nice, kwa sababu wanapata competition kubwa.
Itakuwa very good. That's nice.
Unajua hawa new players ambao wamekuja, hawa international players kwetu wanafanya role yao. Yeye kama three pointer anafanya role yake 100%, yani kama ni yes.
It's true.
Kwa hiyo wameanza kuadapt kwa sababu yes, kama one of our player kwamba ambao tumemchukua ni three pointer, but after training akafanya mazoezi ya three point hata 100, 200.
That's true.
Kwa hiyo ile wameanza kuadapt wa Tanzania. Yes, unaona kabisa three point naye anakaa na wenzake hivyo, yani kuna improvement kubwa sana kwenye local players sana sana sana. I think walivyocheza road to BAL ya kwanza ST na watakavyocheza Elite 16 itakuwa tofauti.
That's
At first walikuwa kama mzigo mzima huko kwa international players, sawa, at least aka step up Baraka kidogo, yes, on the last game aka step up Mwalimu Fadhili and stuff, lakini hii roster ambayo tutakuja nayo ya local players, I think wakishapata chance yao ya kucheza watacheza very yani tofauti sana na walivyocheza as a league au road to. Ujue the most problem ambayo mimi naionaga kwa players wengi, hata sisi yani ligi yetu kwa ujumla, everybody is trying to do everything. Mimi nikiwa mchezaji, yes, nataka mimi ni point guard, ni mimi ni kila kitu, coach ni kila kitu, lakini huku alipofika unaona role yako wewe ni kitu fulani.
That's true.
Kwa hiyo ukiwa na specific role moja unaweza ukaiperform vizuri kuliko ukiwa nazo nyingi ambazo hauzimudu, hata ile ya kwako inaweza isionekane. Kwa sasa hivi most of players wanafanya kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya.
That's true.
I think on the Elite 16 players watabadilika. Yaani wote wamebadilika kiukweli, wote, sio hata mmoja, wote.
Wote wamebadilika. Yes, defensive, offensive wise, yani kujua game kwa sababu wanachambuliwa game. Kuna watu ambao wale international players wakianza kukuelezea game, wakikuelezea tutachezaje mpaka the last minute, yani anakuchambulia Elite 16 hatujafika, lakini anaanza kukuambia the first game itakuwaje, the second game, the third game, the last minute, the third game itakuwaje. Kwa watu wanapata kujua, okay, this is how people analyze the game, also this is how they play the game. Kwa hiyo imeongeza kitu kikubwa, sio kwa players tu, hata sisi ambao tunasikiliza viongozi. Yeah, mimi kwa sababu nilivyocheza sikucheza kwenye level hii, kwa hiyo when I listen to that guy, I see, okay, so this is how these people analyze the game.
Ndio.
Okay.
That's nice.
Yes, anakwambia kabisa, you guys will play 3 days. The last minute, the last 2 minutes is the day ambao either you go to the semi-finals or you're going home. These two, three, last 2 minutes is the day ambayo everybody's tired. Amecheza mechi tatu, everybody's tired. So it's upon you, you're mentally utawezaje kumaliza these 3 minutes au 2 minutes ili uingie kwenye BAL. Yeah, hata coach, kwa sababu kuna baadhi ya coach ambao wapo wana train na coach Kidume, nao wameongezwa vitu vingi, jinsi ya training za coach Kidume is something else. Kwa tuna expect, yeah, tuna improvement kubwa sana.
That's nice. That's really tough sana. Two last things, nisikuweke sana. You have done a great job in trying to bring in help for the players, for the teams. What's the plan ahead in trying to help up the coaches? The coach ambaye it's Kidume. I believe Kidume and Coach Moody, they're beautiful minded coaches. I've attended two practices probably. I've seen how he operates. It's amazing. It's professional and it's detailed. That's beautiful. But how are you planning to ease up his job? The good thing is the pros are the guys who you have added wamesaidia sana practice kuwa laini kwa sababu they already understand the level of play the elite level needs. Umeelewa? So like still I believe is a part of being able to help up the coach in terms of the coaching staff, kama it's a plan ya mbeleni au ni it's like maybe mkifika stage fulani, that's when you're gonna add in more coaches to help up the coach, head coach. Ili at least the only thing he has to be thinking is the X and O's. Yeah.
Coach Kidume only wanted one assistant coach at first, lakini kwenye practice sessions tuna help kutoka kwa coach Isiaka ambaye yeye yuko pale ST, kwa hiyo anafanya kama kujitolea na yeye ana gain actually kwa kuona coach anachokifanya.
Ndio.
Bado hatujapata request yake kubwa ya kutaka more coaching staff kwenye bench, lakini yeye anachokifanya anaandaa ile nani ya mazoezi kabisa and anampa assistant coach au anampa actually assistant coach. Kwa hiyo coach anaifanya mpaka time ambapo yeye anataka kuanza. Hiyo first. The second ni kwamba wakati tunaanza hizi training alitenga muda for local players ambapo baada ya kumaliza tu Road to BAL, kuna watu ambao walisafiri, wengine walienda hivi na tukaanza usajili kwa sababu unajua wachezaji wetu waliumia, kwa hiyo tulikuwa tunaangalia replacement. Kwa kocha alivyofanya aliacha schedule ya training ambayo tukafanya kwa local players, yani kuna wachezaji ambao like ilikuwa 2 au ilikuwa 10 to 14 days ambavyo our players, local players walitrain wenyewe kwanza kuelewa what is needed kwenye team. Kwa hiyo it's something ambayo hata coach anaona, then akiomba kwamba I need labda two more people au ana mtu wake anahitaji kuwa naye kwenye BAL au anahitaji like two au three more coaches au tunahitaji labda mtu wa viungo au something hivyo, a fitness coach, yani chochote kile, then your request ikishakuja, then we'll see what to do, lakini hawezi tu ghafla ukaanza kumwongezea coach, sijui this is coach wa defense, sijui nini. Anaweza akashangaa hata yeye, like, "I didn't request for this, why are you guys in doing this?" Kwa hiyo yeah, we are waiting for his report, then we'll do the needful.
That's amazing. Last thing kabisa is like, okay, what's the plan ahead in a sense whereby for next year?
So far we're not thinking about next year. We are thinking about these 3 8 days ambazo tuko huku. Je, tuta qualify tukishavuka to BAL? Kwa sababu BAL yenyewe itakuwa mwakani, I guess, March, mwezi wa tatu.
Yeah, but again, ila mkiperform vizuri kwenye BAL this, I mean this year, that's an automatic ticket to is it that way?
Yes. Sasa yes, we are aware of that and that is our target, kwamba kwanza tuvuke, then tukishavuka tutakaa chini and see Tutaweza vipi either kuwa mabingwa au kufika on the stage ambayo tutapata ile free ticket to the next tournament. Kama ilivyokuwa mwanzoni, shida yetu ilikuwa tuchukue NBL, tukachukua. Ikaja tuje Road to BAL tushinde, tukashinda. Kwa sasa hivi tuko Elite 16, tunataka tuvuke hapa tuingie BAL. Tukishavuka huu stage, then tutaanza kufikiria kuwa mabingwa, kwa sababu huko competition inazidi kuwa ngumu. So we are hoping, yes, we are hoping tucheze vizuri this stage, tuvuke to the BAL. Tukishafika BAL, then tuanze sasa kuongeza nguvu ya kujua how tutamaliza kwenye better position ambayo itatufanya tupate nani moja kwa moja kucheza kwenye next year 2025.
I think that's a good mindset ambayo pia normally I believe in. It's like stuck in little good days na just going a day at a time. And it's good kwa sababu inakufanya usiwe over ambitious with a lot of things, and it keeps you composed with the expectations that people have on you. So I think you guys, kama you guys were able to figure it out paka hapa, you clearly know how to figure out kwenda mbeleni. And I don't think there is anything that can be added in a sense whereby you guys are doing good. So you just got to keep on doing. Kwenye kufanya kuna kukosea, kwenye kukosea kuna kujifunza. I think you explained so well. I believe I can knock the door again to you as the tournament keeps on going. Uweze kunielezea the situation so far ikoje. It might not even take more than 10 minutes. At least people to get to know about it.
Anytime, don't worry.
Then at least Pazi should be out there. Kiufupi, I'm so happy kwa sababu personally mimi I train basketball, I train people. Nilikosa ladha ya kuweza kuangalia games za RBA kwa sababu it just didn't excite me. And because sababu you teach so much smart basketball, and then what happens there, it's a little bit confusing. Unakuwa unashindwa kuona ile motisha kuweza kuangalia. Lakini this year kikapu cha Bongo kwa kinogi na nyie mmekinogesha zaidi. So that's amazing.
Thank you, thank you.
That's amazing. Anything you want to say to fans na nini?
Yeah, kwanza yeah, mi nasema asante, asante sana. Tunatoa shukrani actually to the fans, to everybody, kwa sababu the way social media zetu zinakuwa, the way tunapata messages za watu, tunapata request tofauti tofauti, inaonyesha kwamba basketball yetu imesogea sana sana sana. Yes, kwa hiyo mimi, yes, mimi kama Simon na kama organization nzima ya Pazi, delegation yote, we appreciate a lot hilo la kwanza. La pili, we are expecting tupata ratiba ya mechi, kwa sababu kwenye social media zetu hizo hizo tutapost game zetu zitakuwa saa ngapi, zitaonyeshwa wapi, link tutatoa. People waendelee kutusupport kwenye ushauri, pia kwenye kutoa ushauri, kutuambia bwana, rekebisheni hichi, fanyeni hichi, kuna mtu huyu anaweza kuwasaidia, kuna hichi. Yes, tuta appreciate zaidi hicho. Timu inakuwa, basketball inakuwa, kwa hiyo tunahitaji watu wengi waweze kutufuatilia, kutujua, kujua basketball ya Tanzania, sio tu Pazi, lakini basketball kiujumla. Watu ambao wanatudhamini wataona value yetu ni kubwa zaidi, tofauti na labda wanavyoiona sasa hivi.
That's true.
Yes, kwa mwisho wa siku, yes, kila kitu kitakuwa, yani tutakuwa kwenye level ya football kwa Tanzania.
That's true.
Kwa hiyo
Nipende kumhighlight pia Musa, who he's been behind the scene. He has really made a great push and investment, but also he's, I mean, break some generational curses, man. Like, I think this going on forward, there's much more basketball in Tanzania inakuwa kama a beautiful commodity people to invest in. And I may pave that way through you guys as the leaders and the players and people who believed in him. Now that's now chachu kama ulivyosema kwa watu wengine kuweza ku come up and bring up some things like that. I think to my side, I appreciate it more. Where are we going to be able to see the games? Au mtatoa link kwenye social media zenu?
Yes, tutatoa link kwenye social media, lakini tutatoa na nani ya games, mechi zetu zitakavyokuwa, kwa sababu timu yetu kwenye kundi letu tuko timu nne, tunacheza mechi tatu. Yes, our first game itakuwa against the NBA Academy. The second game itakuwa against versus who? Cape Town. Then the last game itakuwa Dynamo. Yes, Dynamo tumecheza nao da IST, kwa tunakutana nao tena kwenye Elite 16. I think watakuwa wamefanya improvement pia kwenye kikosi chao na pia sisi, kwa hiyo itakuwa mechi nzuri kwa mtu kuangalia. Kwa hiyo tutatoa link.
That's nice. That's nice.
Yes, lakini I guess wanaweza wakatumia FIBA, lakini sasa na sisi tunafanya ways ambavyo tutaweza kutoa link kupitia page zetu, YouTube channel ya Pazi.
That's nice.
Kama tukishafuata hiyo, tukishakamilisha hilo, itakuwa rahisi kwa watu kuweza kuangalia.
Okay.
Kwa hiyo yes, everything itakuwa communicated through our social media.
Sawa sawa.
Pia kutakuwa, yes, our number ya kuweza kutureach out itakuwa mule mule kwenye social media. Kwa hiyo mtu akiwa na jambo anaweza kutuma nani direct kwenye na tutapokea ujumbe.
Sawa sawa, man. Appreciate it so much.
Yeah.
Until next time, I hope kama nilivyosema nita knock some doors also to just in between the tournament to just let me know the status and everything.
Okay.
Ila there's so much to expect, and we're so happy.
Okay.
Tanzania wote wana furaha, wana amani, and we expect you guys to bring in a good news about Tanzania in terms of your performance. Asante sana.
Okay.
Until next time.